Nchini Irani na mauaji ya waandamanaji yamefanya mvutano kati ya Irani na Marekani kuongezeka na uwezekano wa shambulio la Marekani dhidi ya Irani umeongezeka. Mapema wiki hii, Rais wa Marekani Donald Trump alisema manuari kubwa inaelekea Iran. Hata hivyo, alisema sio lazima itumike. Mojawapo ya manuari zilizogonga vichwa vya habari katika wiki za hivi karibuni ni manuari ya kubeba ndege za kivita ya USS Abraham Lincoln. Manuari hii inayoendeshwa kwa nishati ya nyuklia imekuwa ikifanya kazi na Jeshi la Wanamaji la Marekani tangu mnamo mwaka 1989 na inachukuliwa kuwa mojawapo ya manuari kubwa na za kisasa zaidi za kubeba ndege za Marekani. Ingawa manuari hiyo imezima mfumo wake wa ufuatiliwaji, lakini bado inaweza kufuatiliwa kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kimsingi, hata kama meli izime mfumo wake wa ufuatiliaji, haitatoweka kabisa kutokana na uchunguzi wa wataalamu wa ufuatiliaji wa meli. Katika kisa hiki, yaelezwa ilifuatiliwa helikopta za kijeshi za Marekani zikiruka juu ya manuari hiyo kupitia tovuti ya ufuatiliaji wa ndege Flight Radar 24 na kukadiria eneo ilipo. Helikopta hizi ambazo kwa kawaida huruka pamoja na manuari kama hizo kwa ajili ya misheni mbalimbali kama vile doria, usafiri wa wanajeshi au usaidizi wa vifaa, wakati mwingine hutumia mifumo ambayo inaweza kufuatiliwa katika data za ndege. Lincoln ilianza safari kutoka Bahari ya Kusini ya China kuelekea Mashariki ya Kati mnamo Januari 14 mwaka huu, na mahali ilipokuwa Januari 26 ni karibu na pwani ya Omani. CENTCOM, kamanda ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, pia ilithibitisha katika chapisho lake kwenye mtandao wa X kwamba manuari ya kubeba ndege za kivita ya Abraham Lincoln imeingia Bahari ya Hindi. CENTCOM imesema meli hiyo imetumwa Mashariki ya Kati ili kukuza usalama na utulivu wa kikanda. CENTCOM ni mojawapo ya kamandi sita za Wizara ya Ulinzi ya Marekani zinazoshughulikia Mashariki ya Kati ambayo inajumuisha Iran. Misri na Asia ya Kati pia ziko chini ya CENTCOM. Iraki, Afghanistan na Syria zilikuwa chini ya operesheni ya CENTCOM baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani. Manuari ya kubeba ndege ya USS Abraham Lincoln iliyopewa jina la Rais wa 16 wa Marekani Novemba 11 mwaka 1989. Meli hiyo ni sehemu ya kikosi kazi cha Jeshi la Wanamaji la Marekani. Pia ina makombora aina tatu: USS Frank E. Peterson Jr., USS Spruance na USS Michael Murphy. Lincoln inabeba ndege za kivita za FA-18E F Super Hornet, ndege za AA-18G Growler, ndege za kivita za F-35C na helikopta za MH-60RS. Manuari hii imeainishwa kama meli ya kubeba ndege ya daraja la 5 Nimitz na ina uwezo wa kubeba takriban wafanyakazi 6,000. Ina urefu wa mita 333 na upana wa takriban mita 77 katika sehemu yake pana zaidi. Abraham Lincoln ina uzito wa tani 100,000. Inaweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 56 kwa saa. Meli hiyo hapo awali imetumwa kwenye Ghuba ya Uajemi na Bahari ya Omani mara kadhaa. Ilitumwa kwenye eneo hilo kwa misheni ya upelelezi wakati wa operesheni iliyozinduliwa mwanzoni mwa miaka 1990 ili kuiondoa Iraki kutoka Kuwait. Mwaka 1995, mwaka 1998 na mwaka 2000 manuari ya Abraham Lincoln ilikwenda Ghuba ya Uajemi kushiriki katika operesheni ya doria ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani inayoitwa Southern Watch. Manuari hiyo ilikwenda tena katika eneo hilo mwishoni mwa mwaka 2002, usiku wa kuamkia uvamizi wa Marekani na washirika wake nchini Iraq, uvamizi ulioanza Machi 2003. Wakati huo Iran ilikuwa ikikabiliwa na vikwazo vya mafuta kutoka Marekani na Ulaya kutokana na mpango wake wa nyuklia, na wakati huo huo mvutano kati ya Irani na Marekani ulikuwa ukiongezeka juu ya mlango wa bahari wa Hormuz. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.